Familia moja kutoka mtaa wa Dandora hapa jijini Nairobi ilisababisha mushkili katika hospitali ya Mama Lucy baada ya kile wanachosema ni kuondolewa kwa mgonjwa wao hospitalini humo na maafisa wa DCI kabla ya mgonjwa huyo kupata matibabu. Kulingana na familia hiyo ni kwamba mgonjwa wao anauguza majeraha ya risasi baada ya kujipata katika mgogoro usioeleweka na afisa mmoja wa polisi. Tupate taarifa hiyo na Lois Wangoi.
Ni hisia za uchungu na ghadhabu kwa familia hii katika hospitali ya Mama Lucy. Kisa na maana ni huyu ndugu yao Sami Kiratu ambaye anasemekana kunyanyuliwa na maafisa wa polisi kutoka hospitali alipokuwa akipokea matibabu ya upasuaji wa kutoa risasi iliyokolea mwilini mwake tangu siku ya Jumamosi wiki jana.
Hata kama alikuwa amekosea, wangegojea atibiwe, akitibiwa ndio wamchukue. Si hatuna shida na kumshika kwao, juu kama ako na makosa si hata angerudi kujibu ni mashtaka kama ametibiwa.
Familia inasema Kiratu hana hulka za kuvunja sheria na kwamba siku ya Jumamosi alifumaniwa kwa vita na jamaa mmoja asiyejulikana, na hapo akajikinga ili kujiokoa hadi pale mtu huyo alipojitambulisha kuwa ni afisa wa polisi na kumpiga risasi kiunoni. Wasamaria wema walimpeleka hospitalini.
Sasa ile hali ya kujichunga mwenyewe na ajui huyu ni nani, walianza kuchapana. Vile sasa huyu aliona watu wameanza kuingia, ndio akasema mimi ni askari. Kusema ni askari ndio alitoa bunduki akamshoot.
Kilio cha familia hii hakikuwazuia maafisa wa DCI kumwondoa hospitalini mgonjwa huyo bila matibabu. Sami Kiratu alifikishwa hospitalini humo usiku wa Jumamosi wiki jana, na matibabu yake ya kutolewa risasi mwilini yamekuwa yakihairishwa kila uchao, swala ambalo familia yake pia inalalamikia.
Asubuhi mwenye tuliacha alale tukampigia simu, akatuambia already ameanza kuletewa maguo ya kuingia theater na akawekwa hata namba ya kuingia theater. Dakika kidogo tukapigiwa simu ati hiyo theater imekansoliwa.
Baada ya mgonjwa huyo kuondolewa hospitalini kwa njia tatanishi, familia hii ilipokeza usimamizi wa hospitali ya Mama Lucy lawama zao, ila hawakupata jibu ya ni kwa nini walikubali aondolewe bila matibabu. Lois Wangoi, NTV.